Ikulu ya Marekani, White House, imesema leo itakuwa na mazungumzo na viongozi wa majimbo, serikali za kaunti na wawakilishi wa jamii juu ya usalama kwenye mpaka wa Marekani na Mexico pamoja na usalama wa jamii yote. Rais Donald Trump jana alifanya ziara kwenye eneo hilo la mpakani katika juhudi za kushinikiza bunge la Marekani kutoa pesa anazohitaji ili kujenga ukuta kwenye mpaka huo ili kukabiliana na uhamiaji haramu, uhalifu na biashara ya madawa ya kulevya. Wakati mivutano ikiendelea kati ya Trump na Wademokrat juu ya fedha za ujenzi wa ukuta, ikiwa pia ndiyo chanzo cha kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali kuu, Trump amesema anaweza kutangaza hali ya dharura endapo hatapata makubaliano na Wademokrat. Trump amesema ama tupate ushindi tufikie mwafaka, sababu mwafaka ni ushindi kwa kila mtu, au nitatangaza hali ya dharura. Lakini Wademokrats wanaendelea kupinga ombi la Trump la kupewa zaidi ya dola bilioni 5 za ujenzi wa ukuta, wakisema hoja anazotoa hazina msingi. Umoja wa maelfu ya wafanyakazi wa idara ya upelelezi ya Marekani FBI leo umetoa wito kwa bunge la Marekani na White House kuwapatia pesa kwa haraka idara hiyo, ukionya kuwa upungufu wa pesa za matumizi umeanza kuathiri shughuli za idara hiyo. Wafanyakazi wa FBI kwa mara ya kwanza leo hawatopata mishahara yao, wakati leo ikiwa ni siku ya 20, baadhi ya idara za serikali kuu zikiwa zimefungwa kutokana na mvutano kati ya Rais Donald Trump na Wademokrat juu ya ujenzi wa ukuta kwenye eneo la mpaka kati ya Marekani na Mexico. Hali imekuwa mbaya sana. Kazi muhimu inayofanywa na FBI inahitaji pesa, umesema umoja huo unaowakilisha wafanyakazi 13,000 katika malalamiko waliowasilisha jana kwenye bunge na White House. Aliyekuwa wakili wa zamani wa Rais Donald Trump, Michael Cohen, amesema yuko tayari kufika mbele ya bunge la Marekani ili kutoa ushahidi kuhusu uhusiano wake na Trump na mambo yote ya siri waliofanya na Trump ambayo huenda alikiuka sheria za Marekani. Katika taarifa aliyotoa jana, Cohen amesema anaimani kuwa atapewa fursa na kuzungumza hadharani ili atoe maelezo sahihi kuhusu mambo yote waliotenda na Trump kabla ya uchaguzi wa 2016. Cohen atatoa ushahidi mbele ya kamati ya usimamizi katika bunge la Marekani Februari 7. Ushirika unaoongozwa na Marekani umeanza mchakato wa kuondoa wanajeshi wake nchini Siria. Msemaji wa majeshi ya ushirika aliyoko Siria, Kanal Sean Ryan, ambaye amethibitisha taarifa hiyo, amesema kwa sababu za kiusalama hawezi kutoa taarifa zaidi au kuzungumzia mahali wanajeshi hao walipo au kuongelea namna wanavyoondoka. Mapema wiki hii, mshauri wa Rais Donald Trump wa maswala ya usalama wa taifa John Bolton alitoa wito kwa kulindwa wapiganaji wa Kikurdi wa Siria wa kundi la YPG, jambo ambalo lilimkera rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye alikataa kukutana na ofisa wa Marekani ili kujadili mchakato huo wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani.